Weapon in the spirit, vitu vya kupigana inakuanga masadaka. Wale watu wenye wako katika dunia wanaelewa sadaka. Wale watu wanaabudu miungu zingine, they understand offering. Bwana asifiwe. Wanaelewa. Wale watu ambaye hawaelewi ni wale wanajiita Wakristo, ndio bado wanasumbuka na vitu kama hizi vidogo vidogo. So I want to talk about tithes and offering. Tithes and offering. So kitu ambacho nafaa kuelewa, the word tithe ni tenth, ni tenth, ni kumi kwa ile ambayo umepata. It is the tenth of all. Bwana Yesu asifiwe. Na offering ni kile ambacho unapatia Mungu kulingana na kiwango ya ile Mungu amekubariki. It is depend the way God has blessed you. Ndiyo unapatia Mungu sadaka kulingana na ile uwezo Mungu amekuwezesha. But tithe, tukisoma mwandiko, inakuanga command. Inakuanga command. Ni kitu ambacho wanasema ya kwamba ni lazima uipatie Mungu. Hiyo inakuanga ya Mungu. Hiyo inakuanga ya Mungu. Hiyo inakuanga ya Mungu. Kuna kitu kinaitwanga malipuko ya kwanza. First fruit. In other words, kwa familia wakati utatazama mtu ambaye anaitwa firstborn. Kwa familia ukiangalia mtu ambaye anaitwanga firstborn, firstborns they are always the gate of the family. Firstborns, they are always the gate of the family. Na firstborn mostly wanakuanga wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo first fruit pia inakuanga ya Mungu, but I'm not talking about that. Lakini wacha tu nipite hapo. Hiyo inakuanga ya Mungu. Inakuanga ya Mungu. Sasa ukiangalia firstborn ule wenyu, kama firstborn atapenya, kama firstborn ataendelea kimaisha, inakuanga rahisi sana hawa watoto wengine wenye wanafuata maisha yao pia inaendeleanga vizuri. Lakini kama firstborn atafail, ni rahisi, kuna percentage kubwa sana hata hao wenye wanafuata wa fail in life. Sasa ule ambaye huwa anakujanga kubahatika ni mtoto wa tatu. Ni watatu ama the last. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, wakati huyu mtoto wa kwanza ambayo ni first fruit atafail, maana maroho huwa inatafutanga ma firstborns. Maroho huwa inatafutanga firstborn. Maana wanaelewa ya kwamba tukikamata firstborn tuangushe, hiyo familia tumeimaliza. So maroho mingi huwa zinatafutanga firstborns. So ikikamata firstborn inakuanga imekamata entire family. So kwa neema ya Mungu, wakati firstborn amefail, mtoto wa tatu huwa anachomokanga, anaendanga anasaidia. Anakuanga watatu ama wanne ama lastborn. So it depends kwenye mlizaa wangapi. Ama lastborn anachomoka kisha anakomboa boma. Anakomboa boma. So hizi ndio vitu ningetamani sana uzielewe, ndio usije ukajoke na kile kitu kinaitwa tithes and offerings. Bwana Yesu asifiwe. Ndio usije ukajoke na kile kinaitwa tithe and offering. So when we talk about tithes and offering, it is to put God first. Ni kuweka Mungu mbele. You put God first in your life. You are not putting men first, but you are putting God first. Tangu uzaliwe umekuwa ukiweka wanadamu, lakini sasa wacha ifike wakati wa kuweka Mungu mbele. In everything you do, you put him first. So it is to put God first. It means a fundamental of faith. Ni imani, ni kuinua imani kwa Mungu, kuamini ya kwamba kwa hii Mungu nimepata, ni wewe umenipatia, na ninajua kwa sababu nimekuamini, you will give me more. Bwana Yesu asifiwe. You will give me more. So it is about faith. It is about doing it with faith, believing that God, yeye ndio mwanzo na yeye ndio mwisho. Hakuna kitu kingine. Hii mambo haitakangi ati Nikitoa pastor ati nitabarikiwa? Mimi ukikuja kuniuliza swali kama hiyo nasema hautabarikiwa. Bwana asifiwe. Ati pastor, nikikuwa mwaminifu na tithe nitabarikiwa? No. You are not doing that because you need to be blessed. But you are doing that kwa kuonyesha ya kwamba umeweka Mungu mbele kwa maisha yako. Unafanya hiyo kwa kuonyesha ya kwamba uko na imani kwa Mungu anaweza akafanya chochote unachokihitaji. Am I talking to somebody? Tithing is a way to show trust in God. It is the way to show trust in God. It is the way to show trust in God. How will God know that atakutrust namna gani? How will he trust you? With the little. How will he trust you? Wakati atataka kupatia, unaomba kuomba, maana unajuanga kuomba sana. Expand my territory, enlarge my coast. So how God will trust you wakati atapanua mipaka yako? Na kwa ile ndogo ambaye amekupatia haujakuwa mwaminifu. Sasa ile kubwa utapataje? Ile kubwa ni lini utaipata? Utapataje hiyo kubwa? So he cannot trust you with that much because haujakuwa trusted na hiyo ndogo. Haujakuwa trusted na ndogo. So it is the way to show trust in God. It is the way to show trust. At least hapo ndiye anaangalianga, anaona kweli uko kwa laini sawa. Umemtrust. It is the way to show trust. Najua kuna watu leo, even if unasemanga ya kwamba ile siku nitabarikiwa nitaanza. Kuna watu sahi kwa mioyo yao wanasema next year nitaanza sasa serious, nianze January to December bila kukosa. My friend, don't wait next year. Hello? Don't wait next year. Anza saa hii kwa hiyo 100 unayopata. Na uone Mungu sasa akikupanua, akikupeleka kiwango ile ambayo unahitaji. Ule mtu ambaye unatembea naye kama hata kuamini hawezi akakusaidia. Ule mtu unaishi naye kwako, they must be trust. Ndiye hata at least one day asafiri aseme, nimewacha my wife, nimewacha my husband, ako sawa. So they must be trust. So the way God trusts men, it is not the way men trust men. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya Mungu ni tofauti, totally different. The way he trusts men, it is not the way men trust men. It is totally different. Wewe ukidhani ati kumwamini mwanadamu ati ni juu sasa anaongea vizuri, amesoma vizuri, no. Mungu hata elewi masomo ni nini. Hata hajaingia darasa. Lakini yeye ndio the author of all. Yeye ndiye alianza everything. Yeye ndiye anapea watu hekima. Yeye ndiye anapea watu ushindi wanahitaji ushindi. Yeye ndiye anafungulia watu njia wale wanataka kufunguliwa njia. Nasemanga ya kwamba unaweza ukasoma mpaka ukaenda mahali watu hawajaifika na masomo, lakini maisha yako bado ulemewe kwa maisha. So lazima Mungu mwenyewe, hata kama umesoma, lazima akutrust kwanza, ndiye atakupatia the opportunities that you need. So kama hata kutrust, hiyo opportunity hauwezi ukapata. Hiyo uwezo hauwezi ukapata. Hiyo nguvu unayohitaji, you cannot get it mpaka ile siku itafika Mungu amekutrust. Mpaka ile siku itafika Mungu amekutrust. So it is the way, ni jinsi ya kuonyesha Mungu ya kwamba it is the way to show trust in God. Kitu nafaa kuelewa sasa na offering, offering can be given in response to meet or to a need or to express generosity. Offering. To express. What is generosity? Wale wamesoma. Usiseme kwa Kizungu, sema kwa Kiswahili. Ni njia ya kuonyesha. Waluya wako huku. Waluya ndio mnaelewanga Kiswahili sana. Uonyeshe ya kwamba you have a good heart, ama moyo ya kupeana. Moyo ya kupeana haikuangi ya Waluya, inakuanga ya Wakamba.
Bwana asifiwe. Hao ndio wako na roho mzuri. Hao ndio na roho mzuri. Wale ni kiburi, wanatembeanga na kiburi hivi hivi. Na Wajaluo ni kuzuiliana tu. Mjaluo akiona Mjaluo mwenzake amenunua slippers mzuri, anakasirika. Sasa huyu anakosa kukuwa rafiki yake. Anakosa kukuwa rafiki yake kwa sababu tu ya slippers. Mjaluo wako hivyo, Wajaluo wanakuanga hivyo, ni viburi tu. Hata akiona my friend ameoa na mimi sijaoa, hiyo nyumba hutaimuona tena. Hao ndivyo ndio Wajaluo wako. Sasa Waluya, mtu hata anatembea na kinyasa na vest. Unajua Waluya anapenda kutembea na vest. Hebu angalia Waluya na Burundi, wanapenda vest, kutembea na vest. Na anatembea na vest na hana kitu, lakini kiburi iko high level. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, tuachane na hiyo. Give me Malachi 3 and verse number 9. Malachi 3 and verse number 9. Tuachane na hiyo. Maandiko yanasema you are under a curse, you whole nation, because you are robbing me. Verse 10, ya kwamba tuko katika kwa laana. Kwa sababu gani? Tunamuibia kwa njia gani? Maana Mungu tamuibiaje? Sasa tunamuibia kwa njia gani? Bring the whole of tithes into the storehouse, that there may be food in my house. There may be food. Wacha niwaambie kitu moja wapendwa. Hii mambo one day kuna mahali tulienda tukapigana vita mahali kwa sababu tu ya hii jambo. Kuna mahali tulienda tukakaa chini tukajiuliza maswali mingi, ikaleta chaos. Ikaleta chaos. Unajua kanisa sio mahali pa mtu kukosa msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahali pa mtu kukosa msaada. Ni mtu, wakati mtu amekimbia kwa kanisa anafaa kusaidika. Sometimes nyinyi unajua mkangi huku weekdays. Nyinyi hamkangi huku weekdays. Unapatanga tu nimekaa hivi nimerelax hivi. Unasikia naambiwa ati kuna mtu anataka kuona. Na si ati nini, anakuambia ako njaa, umbaie tu unga. Umbaie tu unga. Hata hataki pesa, nakwambia mimi pastor, nibaie tu unipe unga ikiwa hivyo unga. Kuna mwingine alikuja hapa tukiwa na mteula, akakuja akaniambia pastor, akanipigia story mingi za kanisa yao. Za kanisa, mara pastor alinifanyia, mara pastor amenidanganya na amekuja na kamtoto, ndio sasa nimhurumie zaidi kama ameshika. Na ni mwana, ukiona mwanaume anaenda direct kwa mwanaume na ameshika mtoto, ujue imeumana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ikwangi rahisi aombe. Lakini ukiona ametoka hivi akakupoint direct na akakuja straight bila kupiga piga kona, ni kubaya. Imeumana. Akaniambia, "Pasa, huyu ni mtoto wangu. Na saa hii niko na 1 week huyu mtoto hajakula. Mimi sitaki pesa, mi nibaie unga. Na ninajua kucheza keyboard." Na nikamwambia unajua kucheza keyboard, hebu ende ucheze. Enyewe akacheza chords mzuri sana. Vizuri, mpaka mteula akasmile. Nikamwambia sasa because umenielezea story ya kanisa, unataka nikusaidie, njoo nikusaidie, fanya hivi na hivi. Kaniambia pastor, mimi ukinibaia unga, mambo yangu iko sawa. Kaniambia pastor, ndakuja Tuesday. Mpaka wale wanakujanga Tuesday. Sijui anakuja Tuesday ya mwezi gani. Yeye haja yake ilikuwa ni unga, maana alikuwa njaa. Wachana hata na wale wa kupita njia, wale wenye wanaingia kutafuta msaada kwa nyumba. Hata wale ambao wanafanya kazi kwa hii madhabahu. Mtu anakuja kutoka Tuesday, Wednesday, Friday, ako hapa the whole day. Wewe unakujanga tu ile masaa ibada. Lakini ule mtu ambaye anakuandalia service, wewe unajua ameshinda hapo anafanya nini? Amekunywa maji, amekunywa chai. Ule mwenye anakuandalia ibada, wale wenye wanafanya kazi kwa hii madhabahu. So ukiangalia kwa storehouse, there is no food. Because of what? There is no tithe. Am I talking to somebody? There is no food. And then pale ile yenye ilikuwako box ya maziwa hiyo iliisha. Congrats. Ule mwenye alinunua, Mungu ambariki zaidi. At least tumeingia promised land for 1 week. Nchi ya ile ahadi yenye ya milk and honey. For 1 week sai tena tumerudi jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? So when you do that, kwa nyumba hakutakosekana hizo vitu vidogo vidogo kama hizo. Mwanadamu ukitaka kumkamata ni tumbo. Wachana hata mshahara ya 150,000. Bora tumbo itakuwa sawa mwanadamu. Huyo mtu atakupenda bure.
Huyo mtu atakupenda bure. Wachana hata mshahara. Mbona upendangi bosi wako na anakupea mshahara mzuri? Lakini mbona ule besti saa ya lanja nalipanga, mkikula lanja nakwambia nimekulipia leo, mbona umempenda zaidi? Kwa sababu ni tumbo. Bwana Yesu asifiwe. So that is the only way. Hiyo ndio njia ya kupokea baraka ama kupokea upenyo kwa Mungu. So inasema ya kwamba that there may be food in my house, test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heavens and pour out as much blessings that there will be not be room enough to store it. Ya kwamba itakosekana hadi mahali pa kuiweka. Kwa sababu gani? Umemjaribu. Kumbuka from Genesis to Revelation, usimjaribu Mungu, usimjaribu. Do not tempt God. Shetani hata akamwambia, Yesu akamwambia shetani ya kwamba hatuwezi mjaribu Mungu. Wakati shetani alikuwa anaambia Yesu, siuruke, maana imeandikwa atatuma malaika wake wa saba watakushi. Yesu akamjibu aje? Tusimjaribu Mungu. Hatuwezi mjaribu. Ati kwa sababu alisema sasa tunajaribu ati atafanya, utajigonga chini ukue chapo. Because you cannot tempt God. But it is only in one place Mungu anasema mjaribu. Wapi? Kwa fungu. Hapo tu, but all places hataki kujaribiwa. Na ukijaribu unakufa. Wewe jaribu kushika moto ati kwa sababu I have the anointing. Sasa mimi moto hautanichoma we. Nitageuka nyama mikono because I'm trying God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine hufai kumjaribu nayo Mungu. But it is only this. Try me in this. Test me in this. Uone kama sitafungua hayo milango. So kile ambacho nafaa uelewe, tithing is a way to show God appreciation. Kumshukuru ni jinsi ambavyo ya kumshukuru kwa kile ambacho ametenda kwa maisha yako. So you are not a thankful person. Wewe ambaye utoangi fungu la kumi, wewe hauna roho, a thankful heart. Na kile ambacho nafaa kuelewa, a thankful heart is always a receiving heart. So it is a way to show, to tell God thank you for what you have done. It is the way to show him, to tell him thank you. Unamwambia asante kwa kile ambacho umenitendea kwa maisha yangu. Kwa maisha yangu. Wacha niwapatie siri nyingine. Fungu la kumi haikuangi hata kupaka mahali rangi kanisa ikiparara, hata haikuangi ya kununua mic. Pastor wako anafaa akule ndio ubariki. Hii hata hatutakuambia ati tolea Mungu sadaka. Hii haikuangi atutolee Mungu. Hiyo ni ya kuhani. Inakuanga ya pastor mwenyewe anaikula ndio upokee baraka. Pastor wenyu akitumianga tithe kulipa rent ya kanisa, kufanya vitu kwa kanisa, kuna kuanga na hardship katika ulimwengu wa kiroho, kanisa ya pesa. Kuna kuanga na ugumu ya pesa kwa kanisa. Ndio maana sometimes unajikutanga uko pabaya kwa sababu tithe yako haikukulwa na kuhani. Kuhani aliitumia kulipa bills za mali unaendanga kuabudu. Kenye inafaa ilipe bills ni hiyo offering. Bwana Yesu asifiwe. Ianze ilipe stima, ilipe maji, isijui ifanye nini, ifanye nini, ifanye zile duties zote, ni hiyo offering. Lakini fungu la kumi inawanga ya kuhani, sasa anaikula. Kwa sababu the reason why ataikula, amekuwa akileba katika anga yako. Sasa kile tu ameleba na Mungu amefungua anga, ama hata kama bado hajafungua, the more ataikula, anga yako huwa anga inafunguka namna hii. Anga yako huwa inafungukanga namna hii. Au unaendanga bila kung'ang'ana. Unaendanga bila, haujapewa mingi lakini haung'ang'ani. We hata we mwenyewe unajiulizanga imekuwaje nikafanya. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje nikapita hapa? Kwa sababu kuna kitu kimekubeba. Sasa hii ndio watu wengi wanakosanga kujua. Na pastor akihubiri kuhusu pesa, watu wengi wanashindanga hivi kwa kanisa. Kila mtu anakuanga anaangalia viatu. Ni kama viatu yake hajui ni namba ngapi. Bwana Yesu asifiwe. But it is the way if you want your heaven to be opened. Kwa mtu ambaye Anatoa sadaka na unatoa fungu la kumi. Wachana hata leo tusiongelelee hizo malipuko la kwanza, tusiongelelee hata even sacrifice, tusiongelelee hata hizo zingine thanksgiving offerings whatever. But this one, even if hizo zingine umeshindwa, but if you can try these two, your life will never be the same again. If you can try these two, your life will never be the same again. Na ndio maana unapatanga mtu wa dunia atakimbia aende kwa mganga mbio na atatoa sadaka. Na ndio maana utaona mtu akitaka kumaliza anaenda kwa mganga, mganga anamwambia sasa nataka mtoto wako, is a offering. Anataka mtoto wako, anakutoa kama sadaka kwa madhabahu. So sadaka na fungu la kumi ni spiritual. Ni spiritual. Lakini hizo zingine tu ni za vita. Hizo ni za kupigana. Hizi ni spiritual. These two, they are spiritual. Tithe pia tu ni spiritual, lakini hizi ndio main. Hii nini inaitwa aje? Sacrifice pia ni spiritual, lakini hizi mbili ni main. Kama mtu ambaye ameokoka, usiwahi miss. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi fanya nini? 2 Corinthians 9:7. The Bible says what? Tithing and offering, it is an act of worship. Tithe and offering. When you give tithe and give offering, it is an act of worship. It's an act of worship. The Bible says, each of you should give what you have decided in your heart to give. Bwana asifiwe. Each of you, what you have decided. One day nilikuwa nasikia mama mwingine alikuwa anasema, kuna wakati ameenda church, pastor, sijui pastor alikuwa amewapatia pesa, wamewaambia walete pesa fulani. Sasa yeye akatafuta hiyo pesa, akapata, akaiweka kwa bahasha. Akaiweka kwa bahasha. Najua saa zingine roho yenyu, maandiko inasema vizuri, kile utakuwa umedecide kwa moyo wako. Wengine wenyu hata moyo wako ikuangi imeokoka. Moyo wako inakuanga inaongozwa na shetani na kuhubirianga tu opposite way. Moyo wako inashindanga ikikuhubiria oppositely. Sasa huyu mama akasema amekuanga akiomba ya kwamba auze shamba yake kwa miaka mingi sana, lakini hajaiuza. Watu wanakuja wanapatia pesa mbaya tu. Sasa wakati mtumishi wa Mungu aliwaambia watoe hii pesa, aliweka kwa bahasha vizuri hivi na akaisil na akaandika jina yake. So wakati alikuwa kwa kanisa akasikia roho inamwambia, hiyo pesa 5,000 nataka kutoa, usitoe yote, hebu chomoa, acha hapo 1,000, hiyo ingine weka kwa mfuko. Anasikia watu wanamuongelesha kwa masikio, wanawaambia, si hata wewe unaongeleshwanga. Akachukua 4,000 akaweka kando, 1,000 ndiye akaweka. So wakati watu wanatoa, akatoa the 1,000. Wakati alikuwa ametoka tu kwa madhabahu akigeuka hivi, akasikia sauti inamwambia, hakuna mali unaenda, you have failed. Umefail namna hiyo. Ya akapuuza, akarudi kakaa kwa kiti. So amekaa kwa kiti anasikia msukumo, toa, toa ile ulifaa utoe, toa ile ulifaa utoe. Ya anakaza tu, anakaza tu. Akienda nyumbani akiwa kwa gari, mashida yake iliongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So next time wakati alikuja akaitoa, kile alikuwa anataka ikafanyika immediately. Ikafanyika immediately. So there are things, hata kama roho yako imedecide this one, kuna watu roho yao haijakuanga imeokoka. Kuna watu roho yao haijaokoka. Wengine sasa atatoa, ataenda kutoa akasema, akijiuliza maswali, akidoubt. Nilitoa kwa ule nabii wa fimbo sikupata. Nilitoa kwa ule nabii wa kikombe sikupata. Nilitoa kwa ule nabii wa kifunguo sikupata. Nilitoa kwa ule nini sikupata. Sasa kwa huyu ndio nitapata. My friend, ukishafika hapo achana na hiyo kitu, hata usitoe. Maana ushakuwa na lot of doubt. Ukitoa haitakusaidia. Ukishafika hapo mpaka mahali una doubt, haitawahi kusaidia. Achana nayo. Am I talking to somebody? Achana nayo. Maana ushai doubt already katika ulimwengu wa kiroho. So hiyo doubt tu peke yake imeshatoa ile kitu ingefanyika.
Inakuanga imeichomoa nje. Lakini wakati umedecide ya kwamba this is what I want to do, na umedecide, na Mungu ameona umedecide, na shetani pia amesikia umedecide, shetani atafanya juu chini akutoe kwa ile decision yako. Ata make sure unakosa hiyo pesa. Kama utapata pesa utakosa pesa. Atafanya unakuwa busy sana. Atafanya yani vitu zinaingia ingia, ndio tu usitoe, because it is your decision from your heart. Na anajua umeamua kutoka kwa moyo wako, vile maandiko nasema utapokea baraka, kuna kitu kitaachiliwa kwa anga yako. Sasa lazima atakupiga vita ili usiitoe. Lazima atakupiga vita ili usitoe. So ikasema ya kwamba you decide in your heart to give, not reward reluctantly or under compulsion, for God loves what? For God loves what? Yes, God loves a cheerful giver. Mtu ambaye anatoa kwa moyo wake mzuri, mtu mwenye asukumwi. Asukumwi. Mi kwanza nachukia sana kusukuma mtu. Sasa itafika kwa condition sasa hapa sasa nakaa kwa ofisi najipanga vile nitakunyang'anya. Mimi hiyo kitu sipendi, naichukianga sana. Kwanza my wife kwanza tu nitatoka tu hapa kwa madhabahu aniweke kwa kona. What have you done now today? Tanigonga hapo makofi tu bure, nikuje sana kama nimefurafura huko. Kwa sababu nilikupush kwa ukuta nikakunyang'a. I don't like that. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sometimes nyinyi wa Kristo ndio mmefanya mapasta wamekuwa wakora. Nyinyi tu, nyinyi ndio mmefanya mapasta wanaitwa wakora. Hakuna watu wengine, ni nyinyi wa Kristo. Nyinyi tu wa Kristo. Alianza akiwa na Mungu vizuri, anaenda vizuri, lakini kwa sababu ya ujangili yako itabidi sasa atafute tactics. Kama niko na mama mmoja mzuri sana, huyu mama ni mzuri from China. Huyu mama ni mzuri sana. Akapata jamaa mwingine, mama tu mwenzake from Malaysia, Malaysia ama ni Malaysia? Malaysia. Si Malaysia. Malaysia. Huyu mama kutoka hiyo nchi anamdanganyanga tu, anamkula pesa, anamnyang'anya pesa. Nani hawa ma frauds? Namuulizanga, ushai meet huyu mama? No. Unamjua? No. Ulimjulia wapi? Online. Alafu anakuambia hizi vitu unaingianga box unamtumia pesa. Please wacha kutuma pesa. Ananidanganya, okay, I will not send. Anaenda enda hivi, anatuma inamlamba, alafu ananiambia, oh pastor, nilituma pesa na aliniambia hivi, haijafanyika, pray for me. Naambia, si nilikukataza? Ana saa hiyo sasa juu ako na shida, ananisikia tena na muadvise, ana relax. Tena ule mtu anamcon tena, anatuma. Namkataza, namwambia, si ulituma tena, ananikataza, anatuma. Saa hii ameisha na amebaki namna hiyo. Mimi sasa nilimtumia video, audio, nikamwambia nilikuona kuhusu huyu, and from today don't talk to me about her again. We niambie tu mambo ingine, lakini usiniambie mambo ya huyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kurefuse kusikiza instruction from man of God. Sometimes hatuwezi, tunaweza kosa kukua kwa nyumba yako, lakini tunajuanga kenye kinaendelea. Bwana asifiwe. Tunajua kile ukweli na kile yenye sio ya ukweli. So ukikatazwa sikia. Wacha kusumbua watu akili. Ukikatazwa sikia. Sasa saa hii ana regret. Saa hii ana regret. Mara oh ule mpaka anamdanganya. Nimefungiwa nyumba, nimeshikwa kwa polisi. Aha. Na nimetoa hii na bado polisi wanataka hii. Namwambia si wewe huoni tu hii ni uongo. Kudaka kidogo after 1 week mtoto wangu ni mgonjwa. Nataka hii unitumie. Namwambia hii ni yote ni sarakasi, ni kupangwa imepangwa. Yeye yote asikii. Bwana Yesu asifiwe. So as long as you become a giver, a cheerful giver, Mungu huwa anakutoanga kwa watu waizi kama hao. Yako haiwezi ikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yako haiwezi ikapotea. As long as umekuwa cheerful giver. You give with your heart. Don't give stupidly. Watu wengine mnapeananga tu kiujinga. Sio kila mtu wa kupatiana. Sio kila mtu wa kupatiana. Kuna siku nilienda ushago na my wife. Na unajua kwetu kuna wanga na uchawi wengi. Kwetu, si kwenyu tu. Kwetu kuna wanga na uchawi. Bwana asifiwe. Lakini I think waliishaisha.
Sasa walikuwa wale wazee. Sasa sasa walimekufa kufa, sasa hata ni kama haina nguvu siku hizi. So ulikuwanga ukienda wale washosho wanakujanga kwa boma. Wanakuita, unajua shosho kikwetu anakuitanga my husband. Chuora. Eh? Nyeunaskar. In other word, my husband. For example, si huyu ni mtoto wako. Sasa mama yako anamuita my husband. Ah, nakupenda, kaa hapa kula baba, my husband. Sasa kuna wengine wale wa area, wachana ule wa boma, wale wa nje. Wanakuja wakati umeingia, nibaie sukari, nibaie hii, wewe unatoa. Bana uko na roho mzuri ya kupeana. You just give. Pesa yako inaenda na korogwo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unarudi Nairobi, hakuna kazi. Kazi imeisha hivyo, vitu zako zimesambaratika. Niliwaambia last Sunday ya kwamba kuna pastor alikamatwa juu ya 50 bob. 50. Si ati 100,000. Pastor amekamatwa, huduma ikaisha juu ya 50 bob. 50 bob. Huduma ikaisha ikaenda. Kanisa ilikuwa na almost 300, wakabaki watu 8. Na ni 50 bob tu, alikamatwa na 50 bob. Kuna wengine wanakamatwa na chakula, na ndio maana mimi sikulangi chakula ovyo ovyo. Na mimi huwa nachagua mali nakula. Na make sure nikikulanga hapo umenijua. Na make friend. Unajua inakuanga mbaya, inakuanga uchungu kuumiza rafiki yako. Wakati sasa huyu amesha kuanga rafiki yako, sasa mtu akikuja kuhonga umwekee dawa, unaifikirianga sana. Hey, na huyu vile amekuanga mzuri kwangu. Eh? Sasa unakuwa na ile hukumu, na hiyo hukumu ndio inakumalizanga. Sasa inakuanga ngumu sana umalize friend yako wa ndani. Bwana asifiwe. So mimi mahali ninaenda na make sure nimejulikana, ku avoid some things. Ku avoid some things. Ku avoid some things. And I don't go anyhow. Hata na prefer serving, hata bata niende nikule kwa Somalia. Kuma Oria hata tujuani hata unajua Oria huwezi enda na hizo ujinga ati ni chakula ya pasta, weka hii. Oria atakutoa mbio sana. Hata atakufunga jela. Lakini Mkikuyu muende na 10K. Wacha na 10K, 3K. 3K. Unaona hiyo mchungaji afanyangi tulale. Sasa hii ni 3K. Muwekee rat and rat. Mkikuyu angalie bia, hey. 3000 ni pesa ngapi kwa Kikuyu? Eh? Egeredato. Egeredato. Hey, hii 3,000. Hii lazima nimwekee rat. Na rat and rat ni 20 bob. Namwekea. Bwana asifiwe. But when you have a good heart towards God, when God trusts you, atakuwa anakutenga kwa vita kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anafanya nini? Anakutenga kwa vita kama hizo. Verse 8, the Bible says what? Verse 8. And God is able to bless you abundantly, so that in all things at all times. In what? All things at all times. Having all that you need, you will abound in every good work. You will abound in every good work. When you are a cheerful giver. Mimi nasemanga ya kwamba kila ibada inahitaji sadaka. Sasa wewe ukienda useme, oh, pastor anaitishanga sadaka mingi, ni shida yako, lakini wewe kubali. Mimi nimesema kila ibada ni sadaka. Asubuhi sadaka, second service sadaka, main service sadaka. Wewe kama hutaki, shida yako. Hiyo ndio sasa, hiyo ndio moto yetu. Hiyo ndio line yetu. Wewe si uende kwa mganga kama utafanyiwa kitu bila sadaka. Wewe hebu ende utafute dawa ya biashara. Hebu ende utafute dawa ya kupendwa. Kama utaingia tu na kisha utoke. Kwanza utaitishwa kuitishwa. So hakunanga ibada bila saa hiyo shika. Hata usiwahi enda, hata kama si tu hapa peke yake. Mimi nakufunza kitu itakuweka kwa maisha mingi, kitu itakusaidia maisha yako ya mbele, na si hata wewe peke yako, mpaka watoto wako. Ile siku utapatana na mtumishi wa Mungu, ile siku utapatana na mtumishi wa Mungu, usiruhusu kumwachilia bila sadaka. Usiruhusu kumwachilia. Mimi sijawahi enda nikapatana na pastor yoyote hivi, ule mwenye namtegemea na muangalianga. Nimeenda nikakaa kwa hiyo ofisi yake, nikakaa hivi na nikatoka mikono bila kumwachia. Mimi hata simu tu hivi nipige ama apige, lazima nitaenda kwa M-Pesa. Hivyo ndio mimi nakuanga.
Hata akiwa online anahubiri na mimi niko kwa nyumba yangu nimekaa hivi na vest. Akimaliza tu hivi, maana nimesikia ibada yote, lazima nitatuma. Maana nimekuwa kwa ibada, hata kama sijakuwa physical, nimekuwa nikifuatilia online na nikamaliza ibada. Nafuatilianga Monday na Thursday. Lazima naachilia kitu. Hata kama nakumbuka nimeingia kama inaishaisha, naachilia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naachilianga kitu. Kwa sababu gani? Kuna ka access offerings zinakuwa na nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Inafanyanga unachukuanga roho ya huyo mtu. Unachukuanga roho ya huyo mtu kwa kuconnect na hiyo anga yake. Unachukuanga hiyo roho yake. Unachukuanga hiyo roho, unatembea naye. Wewe sasa mahali unaendanga unatoa, ndio umechukua hiyo roho. Sasa hiyo ndio roho inakusumbuanga. Hiyo ndio roho inakusumbuanga. Wewe hiyo tu ndio roho inakusumbuanga. Hiyo ndio roho inakusumbuanga. Am I talking to somebody? So hiyo ndio kitu ambacho kitakusaidia ama kinaweza kikuharibia. Wakati utaifuata vile inafaa, itakusaidia. Lakini wakati utaiassume maisha yako, utakuanga tu kwa jangwa kila wakati. Day and night wewe utakuanga una complain. Tithing is a spiritual discipline. Sana sana our so-called ministers. How can you be a minister and you are not giving tithe to your leader? It's a spiritual discipline. Spiritual discipline. Ati sasa wewe ni minister, wewe ni mwimbaji, wewe ni pastor, wewe ni intercessor, and you don't give tithe. It is bad though. Bwana asifiwe. It is very bad. It's a spiritual discipline. Tithing is a spiritual discipline. Tithing and offering is a way to recognize God dominion over all aspects of life. It is a way to recognize God's dominion over all aspects of life. Luke 6 and verse number 38. Luke 6:38. Maandiko yanasema hivi. Leo Mungu akutolee tu hiyo roho ya ustinginess. Angalia jirani yako mwambie hiyo roho ya ustingy Mungu akutolee. Jana nilikuwa naongea na mtu namwambia ya kwamba ukiamua kufanyia Mungu kitu unamfanyia na moyo mmoja. Nikampatia example na Lena. Lena alisemanga ya kwamba kila Saturday nitakuwa naosha kanisa na hata asukumwangi na hata ulizwangi na mtu. Lakini bado nyinyi wengine hapo bado mnasukumwa mpaka unataka upigiwe simu ndio ukuje hata utengeneze kiti hivi. Bwana Yesu asifiwe. When you decide to do something for God, si ati unaongojea ati nilisahau au kunikumbusha ndio maana sijakuja. Haujamachua. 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 Hata haulizwangi na mtu, hata Friday hakuwa kesha. Lakini nikiwa kwa ofisi nasikia tu anapigana na mandoo. Purugulu, puguru. Anaenda hivyo puguru, puguru, puguru. Akaosha, akamaliza. Ile Friday ya chini aliosha after kesha, kesha inaisha hivi anaosha. Ni mtu ambaye ameamua mimi nitakuwa nafanyia Mungu hii bila kufuatwa, bila kukumbushwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe unataka tu ufuatwe fuatwe hivi. Mpaka ile kiti unakalia. Wewe mwenyewe unakuja Sunday unaangalia kiti haijapanguzwa unasema ati na hao hawapanguzangi viti, wewe si ungepanguza. Kama hawapanguzangi viti wewe si ungekuja upanguze. Bwana Yesu asifiwe. All of us, we are servants. We are serving. All of us, we are servants. We are serving. Hakuna mtu ni mkubwa na hakuna mtu mdogo. We are serving, all of us. We are serving. We are serving God. Verse 39, the Bible says what? Rudisha hapo nyuma kwanza, 38. Give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and run over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. The measure you did what? You use. That is the same measure. Sahi tu tuseme ya kwamba Mungu aseme ya kwamba watu wakikufa waende mbinguni. Zile sadaka umekuanga ukitoa na tithes umetoka ukitoa, ndio utakuwa unakula. Ikiisha hivyo ndio unakufa.
Kuna watu watakufa in the next day. Kuna watu watakufa the next day. Kuna wengine watakufa, watafika tu hivi kawa wamekufa. Njaa tu itawamaliza. Akisema tu ya kwamba hakuna moto na hakuna sijui nini, we kuja, kila mtu nimekaribisha mbinguni, lakini make sure ile ulitoa ndio utakula. Sasa umepewa, kila mtu anapewa akaunti yake. Sema sasa hii ndio yako, we hii ndio yako, Lena hii ndio yako. Sasa ukimaliza die. Na hii si dunia yenye ukishinda njaa 2 days haukufi. Hapa ukikosa tu kukula hivi umeenda. Na hakuna kukopa na hakuna kuenda kubishia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakufa in the next day. So the same measure, pressed down, shaken together and run over, will be poured into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. That is the measure. Unajua wengi wenyu hamjawahi pasua anga ya kupokea pesa mingi. Kwa sababu gani? Haujawahi toa pesa mingi. Nani ashaipata 50,000 yake? Cash hii yako unahesabu na ukaweka kwa mfuko uka relax. So unaona? Naona tu ni my wife. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the same measure will be measured to you. Haujawahi toa hata tenth ya hiyo 50K. Haujawahi kufungua hiyo anga. Hata useme Mungu natamani unipeleke kiwango ya 50K ama 100K. Na hata hujawahi toa ukaamua sasa wacha nitoe sacrifice ya 10,000. Wewe ukiambiwa tafuta sacrifice, unaendea tafuta 500 unakuja nayo. Ukiambiwa tafuta sacrifice, unaweka 200. Sasa unaombanga anga ya pesa inafunguka, si ati unasota, lakini inafungukanga tu 500 madhao, 500 madhao, 500 madhao ndio zinafunguka mingi. Maana it is the same measure that will be measured to you. The same measure. Nakumbuka kuna siku kanisa yenye tulimea, tukumea ama ni kukua? Ni kumea, tusikumea ni kukua, ni the same thing. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunataka kufungua TV ya kanisa. Pastor akasema ya kwamba kila familia atafute 30K is a must. Na akuambia, akikutafutia na kuambia ati na nilikuwa naomba, hapana, if I'm your pastor 30K tarehe fulani. If I'm your pastor 30K tarehe fulani, case closed. Ilibidi tuingie kichaka tukafieka. Unafieka mahali hata ifiekeki, hakuna hata mmea. Ulikuwa unaenda unakopa hiyo 30,000 unaileta. Kwa sababu gani? Kuna anga unapasuanga wakati unafanya hiyo. Leo hii mimi hata napokeanga hata hizo mathati mimi hata sijui napokea hata inaingianga kwa simu hivi naangalia once na V1 na achana hata nisumbue akili. Wewe hata mtu akutumie dhao utashinda hapo. Utashinda hapo. Nani kadhaa utashinda hapo kicheck balance mpaka one bob one bob Safaricom itachukua ujikute ukiwithdraw na draw na 900. Umeconfirm confirm una check balance ama imeenda na Fuliza ama sijui ama nasikianga wanasema Safaricom siku hizi wanaibia watu pesa ama wameninyang'anya dhao yangu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu haujawahi pasua hiyo anga. Haujawahi pasua hiyo anga ya giving. Ndio maana itakusumbua. Mimi hata natumiwanga 100,000 nasikia message tu tu tu, naangalia, nawacha simu, narudi na alala. Mpaka mwenye ametuma anapiga simu. Pastor, nimeweka ka kitu hapo. Umeona? Oh, ni wewe umeweka? Okay, nimeona ubarikiwe. Na ninakata simu hata kabla yeye hajakata. Nimeona ubariki na ninakata, napoesha simu naweka hapo. Na relax. Na relax. Kuna siku my wife akaniambia, na hii pesa imekuwa kwa simu yako na usumbuki. Uko sawa? Mpaka anakuja ananifanya. Uko sawa? Mbona usumbuki? Usikie hata kama itapotea. Naambia sasa inanisumbua kwa nini? Si iko tu hapo, ni ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Inisumbui. So ukipasua anga ya pesa, hakuna siku utawahi sumbuka kwa mapesa madogo madogo. Na the way to kuipasua, it is by be a giver. Am I talking to somebody? It is by be a giver. Wacha kukuwa stingy. Be a giver. Najua kuna mtu sahi akiangusha 500 ipotee atalala.
Atalala na ukimwongelesha amekasirika tu 24/7. Ni nini nakusumbua? Aki imagine nilikuwa natembea 500 ikapotea. Hata lala kwa sababu amepotea. Sawa, hakuna mtu hufurahia kupoteza kitu hata kama ni 100. Sipendi kupoteza. Lakini sasa ushapoteza, umepotea. There is no reverse gear. Imeenda, utadu. Hauwezi ukalala. Hauwezi ukalala kwa sababu ya nini? Kuna siku nilikuwa natuma pesa, sijui nilikuwa natumia nani 6,000. Kuna mtu alikuwa anatumia 6,000 ofisi ikiwa hapa. Na nikatuma namba mbaya. Okay, nilikuwa natoa pesa kwa banki yangu ikuje kwa simu. So nikaweka hii namba inakuwa kwa screen 59. Mimi badala ya kuweka 59 nikaweka 58. Pesa ikaenda 6,000. Na nikaenda ikaingia, nikapigia huyo mtu simu nikamwambia nimekutumia 6,000 kwa makosa na imekuja na banki ya KCB bla bla. So naomba uchukue 500 unitumie 55. Akasema sawa. Nikaona amekaa kaa tena nikampigia, okay sawa. Chukua hiyo dhao nitumie 5,000. Akasema sawa. Kupiga mara tatu, simu ni mteja. Bwana asifiwe. Nikwambia tu mteule. Mteule alisumbuka the whole day. 6,000 aje. Pastor, na usumbuki upigia, yani mpaka unaona yeye ndio sasa ni kama ni yeye ndiye ametuma. Yani amesumbuka. Kuambia Lena hapo, kai pastor. 6,000. Yani mtu unasumbuka. Bwana asifiwe. Sasa mimi vile alinizimia simu mimi nikanyamaza. Nikapigia tu Safaricom, nikaacha na hiyo case. Nikakaa after 1 week kumpigia, nikaona bado amefunga. After 1 month tena nikakaa after 1 month nikakumbuka sasa hebu nipige. Kaambia oh pole, ni tupatane mahali fulani, nikupate. Nikamwambia hii si mambo ya kupatana. Wewe ukiwa na pesa wewe nitumie tu. Na kama hauna it is okay. Na hivyo ndio nilimwacha. Bwana Yesu asifiwe. But the same day hata yeye kuna siku sasa itakuwa 6K, maybe itakuwa hata 600,000. Na itaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. What kile umepanda ndio unavunanga. Mimi nimewahi tumiwa mpaka hata 50 bob nikarudisha. 50 bob. Mimi nimetumiwa dhao nikarudisha. Mimi nimetumiwa mpaka dhao nikarudisha. Nani ashaitumiwa pesa akarudisha na mtu hujui? Ni mmoja tu. Ni wachache. Unajua pesa kunanga kutrust mtu kwa pesa inakuwa ngumu sana. Wewe unaonanga ni kama Mungu amekukumbuka. Na si Mungu, ni temptation. Bwana Yesu asifiwe. So pasua hiyo anga ndio usisumbuliwe kwa madogo madogo. Pasua hiyo anga. Verse 39. Pasua hiyo anga. He also told them this parable. Can the blind lead the blind? Will they not both fall into pit? Ule mtu kipofu hawezi akaongoza kipofu mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wewe kipofu wewe, stingy man. Ati wewe ndio unapatia watu idea ya biashara. Hii hakuna mahali biashara inaenda wewe. Ati wewe ndio unaweka pesa. Wewe hata utaikula tu. Bwana asifiwe. Because you are stingy. Can a blind man lead a blind man? No, it cannot happen. Lazima kukuweko na mtu ambaye anaona akiongoza kipofu. Sasa wewe ambao utoangi sadaka, wewe ambao utoangi fungu la kumi, wewe ni kipofu. Sasa wacha sasa tukuongoze wewe kipofu kwa njia ambayo inayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tukuongoze kwa njia inafaa. Kuna siku my wife amenigombanisha akaniambia, mimi kuna siku alienda aka misuse tithe yake, akaitumia kwa njia nyingine. Na mimi ndio nilisababisha akatumia hiyo pesa. Nikamwambia nitakusort tu out. Najuanga ukipatia pesa mzee hiyo kuna vile itarudishwa tu kwa ugali. Bwana asifiwe. So akai misuse. Sasa wakati ilimefika tarehe 20 hapa akaanza akaniweka meeting. Nikamwambia unajua mimi mambo ya kukula tithe sipendi. Unaona hii mwezi nimekaukiwa sana na sijai kaukiwa hivi. Sitaikula tithe yangu. Nikaona amenipiga hapo misomo nikamuelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ujuangi kama umekauka ama hujakauka, wewe umezoea life ya kukauka. Maana wewe unakulanga tu, umekauka. Umekaukanga tu sasa uelewangi. Wewe hiyo tu ndio maisha yako. Wewe umezoea tu kukaukiwa. Bwana asifiwe. Maana wewe ni kipofu unakula. Wewe ni kipofu.
My wife anapatanga hivi ananiletea mbio. Analeta mbio. Anapatanga hivi analeta my wife. Hata mali tulikuanga alikuwa anapeleka bila kukosa. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Alikuwa anapeleka bila kukosa. Huyu Magini kamwambia sasa wewe si unapatanga hii, sasa ongeza ingine. Nikaona amekunja sura. Unajua ni Mkikuyu na ni Mkamba. Nikaona amekunja sura. Nikamwambia sasa hii tithe yako ongezea ka percentage ka juu. So badala ya kutoanga 30 bob, toanga 40 bob. Hey, nikaona amekunja sura. Nikamwambia umesikia Magi? Sawa dad. Na akaenda. Nikajua hata kumeumana. Kimeumana. Akatoa ya mwezi ya kwanza, akatoa ya pili, akatoa ya tatu, akatoa ya nne. Akakuja. Si ulisema nitaongezewa mshahara, mbona sijaongezewa? Akakuja sasa kuleta vita kwa ofisi. Nikamwambia wewe usijali, Mungu atate kwa wakati wake. Anaenda, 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 haiongezwi. Anaenda na mpaka naongeleshwa na wakubwa, mpaka nasikia sasa hii kenye pasta nasema naona ikitendeka, inaenda ina bounce. One day nikamwambia Mungu ako na njia zake Magi. Ujue hata Mungu maybe anataka kutoa hapo akupeleke mahali sasa mshahara imeongezeka. Kukaakaa kidogo hata imaliza wiki, hoteli yao ikabomolewa na akapata kazi nyingine mahali mshahara imekuwa kubwa. So Mungu anakuanga na njia mingi. Kama wale ambao uko chini yao ni stingy, Mungu anakutoa hapo anakupeleka kwa watu wazuri kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mnekaanga tu hapo. Ni lini utakaa kiwango moja? Ni mpaka lini utakaanga kwa kiwango moja? Toka kwa roho ya kununua nyama ya 100. Hii mambo ya kwenda kwa butcher ati nikatie ya 100 na unakuwa mkali. Achana nayo. Bwana asifiwe. Ati nikatie ya 100 na usikate mfupa. Surely. Sasa nyama ya 100. Na usiweke mafuta mingi na ni nyama ya 100. Utawahi toka hapo lini? Utawahi toka hapo lini? Utawahi toka. Hii mambo ya kubebanga ati chupa ya salad, ati naendea salad. Sema kuanzia leo. Hiyo roho nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hata wewe enda kama wale wanawake wengine, chukua 10 liters, chukua 5 liters, hata kama ni 3 liters, hata kama ni 1 liter, chukua uteremke nayo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye anaweza kafika hiyo kiwango, only a giver. Only a giver. Only a giver. Only a giver. Kuna niliona rafiki yangu mwingine ameweka status yake. M-Pesa ile yenye ukitaka kulipa inakwambianga confirm, put your pin, ati you want to pay, ilikuwa 39,000 to supermarket whatever, ilikuwa ya shopping. Sasa akaweka hiyo kitu, ka screenshot kitu kama hiyo, akaweka kwa status. Akaandika hapo chini akasema, hey, si kuna watu wanaishi. Mimi nani nikaona nika reply nikamwambia, man of God, inakuanga hii, maybe ikuangi kwako, lakini hivyo ndio inakuanga. People wanafanyanga shopping. Akanijibu, basi kwani nyinyi mnaishi dunia gani? Mimi mahali naishi shopping ya 39,000 ya chakula. Sasa mimi ili kumuumiza roho nikamwambia, kuna siku tumeenda supermarket na one of my friend akanifanyia hata ya 40K na ikumaliza mwezi. Nikaona ametuma emoji ya kushtuka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kushtuka. A giver. Unaweza ukafanyiwa. Mimi hata nishawaifanyiwa by the way shopping ya 20K na mtu. Nimeshukia tu Uber inaingia. Krrr, ati nimetumwa na so and so nikuletee hii. Nimewahi fanyiwa. Kuna siku nimeletewa masala ya 10 liters kwa nyumba. Mimi mtu akakuja akanitembelea, naye nikampatia enda nayo. Akabeba tena akaenda nayo. The roho ya kupeana. Wewe hata unaingizanga chini ya kitanda, mtu asijue uko na salad 10 liters. Simama kwa miguu yako. Mtu unaingizanga tu chini ya kitanda ndio mtu asijue.